Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Safari inaendelea, leo umeondoka na ushindi mara baada ya mechi iliyopita kuondoka na sare. Safari hii ya leo tafsiri imeanza vipi?
Hakuna tafsiri zaidi ya kuwa hii ni ligi tunashiriki na tunaamini kwamba tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa na tunajipanga kwa ajili ya mechi nyingine zote zilizobaki, pamoja na mambo ambayo yanaonekana uwanjani. Tunaona kwamba kuna mbinu nyingi ambazo zinakuwa nje ya uwanja, kwa maana kwamba wenzetu wanaingia na nguvu kubwa, wachezaji wanaumia, kitu ambacho kwa kweli sisi kinatusikitisha, kwa maana kwamba mpira inatakiwa iwe ni burudani, lakini sio vita. Lakini tutaendelea kushirikiana na wachezaji wafanye effort zao. Kikubwa tu mashabiki waendelee kuwa na utulivu, wachezaji wanaelewa commitment zao. Sisi kama viongozi tunahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ambayo yatapelekea kuleta ushindi, na hayo yote yatafanyika kwa mashirikiano ya kila upande.
Watu wanasema goli limepatikana mwishoni sana. Kuna shida ambayo bado haijaimarika kiasi kwamba ukingoni mwa mechi ndo ushindi umepatikana.
Hakuna habari ya goli limepatikana ukingoni. Goli likishafungwa ndani ya dakika za mchezo linahesabiwa na linaenda mbele. Ingekuwa sio goli linalohesabika leo, ingekuwa Simba hawajashinda na mechi ingekuwa ni draw. Kwa hiyo hata kama itafungwa katika dakika ya 90 kasoro sekunde 3, hilo ni goli na limekuwa considered kama ni goli.
Kiwango cha timu unakionaje?
Kiwango cha timu siwezi kuizungumzia sana, hilo ni jambo ambalo coach na benchi la ufundi wanaweza wakazungumzia, lakini kitu kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba wachezaji wetu wamejitahidi, wamepata matokeo.
Hamasa kwa mashabiki, kuna kipindi inaonekana kama kumekuwa kuna mkanganyiko hapa na pale, baadhi ya mashabiki wakawa wanatupia mpira mpaka kiasi kwamba baadhi ya wachambuzi wanasema pengine inapelekea hata pressure kwa wachezaji. Unazungumzia vipi?
Unajua, kwenye mambo ya mpira hasa wa kwetu hapa kuna aina ya propaganda ambazo zinatengenezwa, na ninyi waandishi mtusaidie. Kuna watu ambao wanakuja wanavaa jezi za Simba, wanawatukana wachezaji, wanatukana uongozi, wanatukana washabiki wengine. Lakini mshabiki yoyote wa Simba lazima aendelee kuiunga mkono timu yake, na kama ana maoni yoyote kuhusiana na marekebisho ndani ya timu, anajua taratibu zinazotakiwa kufuata ili kuwasilisha maoni yake, lakini sio kutoa maoni kutukana au kutoa maelezo ambayo hayawiani na mchezo. Huyo yoyote tutakuwa tumhesabu kama ni mshabiki wa Simba na tutaamini ni hao hao ambao wametengenezwa kwa ajili ya kutengeneza propaganda. Sisi tunajua propaganda na wajue kabisa duniani haijawahi kutokea kabla mpaka baada ya vita zote za dunia, hakuna nchi yoyote au jeshi lolote lililoshinda vita kwa propaganda.
Watu wanaotupia lawama management ya klabu ya Simba kwamba kuna mambo mengine hayako sawa kiasi kwamba inafanya hata mashabiki waanze kulalamikia management, wamekuwa wakitupia lawama sana management ya Simba. Ni nini shida hasa?
Utaratibu wa unaposema kwamba kitu hiki si sahihi, lazima useme sahihi ni kitu gani. Sasa wao wanaposema kwamba management imekosea, lazima waseme management imekosea nini. Uwezo ukakaa tu ukashutumu ukasema kwamba hawa wamekosea, wamekosea nini? Kwa hiyo labda kwa kuwa na ninyi mnapata nafasi ya kuzungumza nao na kuwasikiliza, hebu waulizeni makosa ya management ni yapi, makosa ya wachezaji ni yapi, makosa ya uongozi wa Simba ni yapi? Hilo ndio jambo la msingi. Ili tu hata sisi kwa kuwa ni binadamu tunaweza tukapata nafasi ya kujisahihisha. Watuambie kosa liko wapi. Timu imecheza na kila mmoja ameona mpira umechezwa hadharani, performance ya timu imeonekana, aina ya mchezo opponents wetu waliocheza umeiona. Kwa hiyo si jambo ambalo unatakiwa yani kuliuliza na ukosoaji, labda mtu ambie bwana tumekosolewa kwa sababu hii. Na sasa hivi timu yetu iko kwenye stress fatigue, kwamba wachezaji walikuwa wanategemea kuendelea na kombe la klabu bingwa, wamepoteza mchezo hapa nyumbani, wameshacheza mechi 5, wanaona bado hawaja gain. Lakini kabla hayo hayajatokea, benchi la ufundi limefumuliwa, wanaendelea na wale waliobakia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wao wanabeba mzigo mzito zaidi.
Ni lazima tuwape nafasi ya wao ya kuji recoup, na huo ndo mpira jinsi ulivyo.
Tujipange vipi kuelekea mchezo ujao tarehe 19 kule CCM Kirumba?
Sisi tumejipanga, nimesema awali tumejipanga, na washabiki hao wa Simba unaoona hapa, mpira umeisha, bado wapo wanaiunga mkono timu yao na wataendelea kuiunga mkono timu yao. Na sasa tunawaangalia wale wote wanaovaa jezi za Simba na kutukana wachezaji, kutukana uongozi na kuzomea, tutashughulika nao, hamna shida. Mbinu zote tunazijua sisi, za ndani na nje. Asante sana.
Asante mwenyekiti.
Naam, K Mziwanda, yes. Toka kuzungumza na mwenyekiti. Hebu tuambie sasa kwa upande wako, leo nimetoka na bashasha na furaha. Hebu tupe tathmini yako ya mchezo wa leo, wewe kama shabiki kindakindaki lialia wa klabu ya Simba, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa mkihamasisha mashabiki kwa ujumla.
Kwanza naomba uzumu hili bango. Hili limeandikwa na moja kati ya mshabiki wa Simba, na hii inadhihirisha ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wako pamoja na wachezaji wao na timu yao. Dhumuni la wanamsimbazi na ni kuhitaji kuhakikisha tunawapa moyo wachezaji wetu. Amezungumza mwenyekiti hapa, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakuja uwanjani na kuwatukana wachezaji. Sisi tumesema tutadili nao hao. Aidha uongozi utadili nao ama sisi mashabiki tutadili nao, kwa sababu kama unaona Simba ni mbaya ikipata draw ama ikipata matokeo ambayo hayaridhishi, sisi tunakuruhusu kashangilie timu nyingine. Hii Simba tuachie sisi, tutaishabikia na kuifurahia. Lakini kitu chengine, nipongeze wachezaji, nipongeze benchi la ufundi, nipongeze pia mashabiki wa Simba ambao leo tumejitokeza kuisupport timu yetu. Hongereni sana. Huu ndo ushabiki. Ushabiki ambao hauhitaji kuja uwanjani kwa sababu unashinda. Utakuwa uje uwanjani kuisupport timu. Tujiepushe kuwa mashabiki wa matokeo, tuwe mashabiki wa mpira. Sasa hivi ukiangalia timu yetu ni timu ambayo imetumika kwa muda mrefu sana. Timu imecheza takriban miaka 4, imechukua ubingwa. Timu imeingia klabu bingwa, imecheza hatua za makundi, hatua za awali za makundi na robo finali. Wachezaji wametumika kwa muda mrefu. Timu imecheza kombe la FA, timu imecheza kombe la Mapinduzi. Wachezaji wametumika kwa muda mrefu. Tumetoka hapo, hakuna mapumziko marefu tumeyapata. Wachezaji wameenda pre-season, wamerudi, bado kuna ule unyumbulifu. Kuna mfumo ambao ulikuwepo lakini sasa hivi haupo. Kulikuwa na Miquissone, kulikuwa na Chama, hawapo bado wachezaji wanajitafuta kurudi kuna ule mfumo wao. Kwa hiyo tunawashukuru, wameendelea kuwa wavumilivu na wapambanaji pia. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nafurahi kuona kwamba tuna wachezaji ambao wanatamani kuona furaha za mashabiki wao. Mwana Msimbazi popote ulipo, kuipenda Simba kama hujalazimishwa na mtu, ipende kwenye hali yoyote. Binafsi yangu naumia sana ninapoona shabiki wa Simba anakuja uwanjani kwa sababu Simba imedraw siku hiyo, anawatukana viongozi ama wanawatukana wachezaji. Hao sisi tunawaita ni mamluki. Lakini pia wakae wakijua kwamba sasa hivi dunia ya sasa kuna kipindi timu lazima ipitie. Umenielewa? Sio kila muda timu itakuwa iko na moto hivyo hivyo. Kuna timu inaitwa Manchester United. Sasa hivi mara inapigwa goli 5, mara goli ngapi, inarudi inashinda, maisha yanaendelea. Kuna timu inaitwa Arsenal. Ilikuwa gendo kibonde, lakini sasa hivi imerudi, imejipanga, inafanya vizuri. Mbona sisi miaka unajua watu wengi ambao wanakuja uwanjani na kuitukana Simba kwenye kipindi hichi ni wale mashabiki ambao wameanza kushabikia mpira 2006, 2007. Lakini ukiangalia Simba ya msimu mitano iliyopita, Simba ambayo inamaliza msimu iko nafasi ya 5, mwana Msimbazi yoyote anaweza kaona hichi kitu ni cha kawaida. Lakini kama kuna chochote kinaendelea aidha nje ya uwanja na ndani ya uwanja, sisi kama wana Msimbazi kwanza tutapambana kwa ajili ya timu yetu. Lakini pia naamini viongozi wangu sio kama hawayaoni haya, wanayaona na wanayafanyia kazi. Nawaambia wana Msimbazi, sisi tutarudi kwenye mpango wetu, sisi tutarudi kwenye kombe letu. Kombe hili tutalichukua mpaka tuchoke sisi. Yaani hili kombe hili tutalichukua mpaka sisi tukichoka tutajua nani tumwachie. Simba itapoteza mechi, haipotezi ubingwa bro. Yaani Simba unayoiona sasa hivi watu wanaichukulia poa. Hizo pasi wao wanazopiga sijui pasi laki ngapi. Sisi hizo pasi tushapigaga muda mrefu, tushavuka huko. Na nashukuru pia wameiona thamani na ukubwa wa Simba, na ndio maana dabi yao wameweka wao na Azam FC kwa sababu moja. Mtu wao ambaye anaizungumzia timu yao anaujua ukubwa wa Simba, timu ambayo iko Namba 12 kwenye klabu bingwa Afrika kwa ubora, timu ambayo imechukua kombe miaka 4, timu ambayo ndio timu pekee ambayo imeingia nusu robo finali karibia miaka 2 mfululizo, timu ambayo imepeleka timu 4 kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wao wenyewe wanaijua thamani na ukubwa wa Simba, ndio maana wanaona haya kujifananisha na sisi. Simba hawezi kupanana na paka bro. Simba ni Simba. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa wao wenyewe kuitambua thamani na ukubwa wa Simba mpaka wakaamua dabi sasa iwe sio dabi ya wao na Simba, iwe dabi na walamba ukwaju. Kwa hiyo tunashukuru na ile ndiyo dabi yao. Tumeiona. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi nazungumzia kuhusiana na mashabiki wa Simba, tuwe tunakuja uwanjani. Of course tuombe Mwenyezi Mungu, tarehe 19 nitakuwa Mwanza kwa ajili ya kuishabikia timu yangu. Tarehe 19 nitakuwa Mwanza timu itakapoondoka kwenda kucheza na Ruvu Shooting. Kwa hiyo watu wa Mwanza wajiandae kuipokea timu yao kwa bashasha, wajiandae kuwapokea mabingwa mara 4 mfululizo, wajiandae kuisupport timu yao. Mwanza tunakuja tarehe 19, Simba inatua. Simba hii ambayo watu wanaiona kupiga pasi sijui kufanyaje kufanyaje. Sisi binafsi hizo shida tushamaliza, sio shida zetu. Tunashukuru tuna ambacho tumekipata leo, pointi 3 muhimu, tumeshinda mechi 3, tumedraw 2. Mungu ni mwema, tunasogea mdogo mdogo, yani kama tusogei vile kumbe ndo tunaenda. Yeah.
Na fikiri mtakikamata kilele na kumtoa mtani pale juu.
Sisi hatuna papara. Wewe mtu anatangulia stendi, anatangulia stendi, kaacha nauli nyumbani, nauli nipo nayo mimi. Mimi nikifika, jamani ndugu yangu, unauliza embe kibada, unauliza makofi polisi ndugu yangu.
Wanasema ushindi umepata kwa kuchechemea sana, dakika za mahututi kabisa.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Wao wapate ushindi kwa ambapo sio kwa kwani mwaka jana ilikuwaje? Waulize mwaka jana ilikuwaje? Eh? Wao wameshinda msimu, wameshinda awamu ya kwanza yote wameshinda. Sisi tumepigwa tukadraw. Tulivyokuja ni nafasi yetu tumefanyaje? Pisha njia mnyama apite. Mfalme wa nyika ataendelea kutawala dimba. Mfalme wa nyika ataendelea kutawala namba 1. Tumesema kombe mtachukua, lakini ni kombe la chai, sio kombe hili ambalo sisi tunalitaka. Yeah. Kombe mtachukua, lakini kombe la chai, na mtakunywa kombe la chai pamoja na sambusa zenu za nyama. Sisi tunakula pila makorokoro, pila iliyojaa kila kitu. Ukitaka pila pambanaji, wewe mtu anapiga kichwa ndani ya
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.